Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vita kati ya waasi ambao wanatoka Rwanda, waasi wa M23 ambao kiufupi wanafadhiliwa na serikali ya Rwanda, lakini pia wanajeshi wa Rwanda wakiwaunga mkono, huku ikisadikika kwamba wanajeshi zaidi ya 4,000 kutoka Rwanda wapo wakiwaunga mkono waasi hao, licha ya kwamba serikali ya Rwanda, serikali ya Paul Kagame imekuwa ikikanusha uwepo wa vikosi vya Rwanda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wasiwasi umezidi kuwa ni mkubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kubwa ni wazalendo wameamua kuipambania Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tangu mwezi wa kwanza waasi wa M23 walipoingia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma na kufanikiwa kuteka mji wa Goma, lakini pia katika utekaji huo watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha, lakini pia ubakaji, uporaji ukatendeka, lakini pia magereza yakafunguliwa na wafungwa zaidi ya 3,000 waliachiwa huru. Lakini kwa upande wa gereza la wanawake nilikuhabarisha hapa taarifa na nikakuletea pia simulizi ya moja ya wanawake ambao walikuwamo katika gereza la wanawake, ambapo wafungwa kutoka gereza la kiume jirani kabisa na gereza la wanawake, baada ya kufunguliwa kule walivamia katika gereza hilo, lakini pia kubwa wakafanya ubakaji na gereza likachomwa moto, huku ndani kukiwa na wanawake zaidi ya 100. Ni matendo ya kikatili sana ambayo yalifanyika katika mji wa Goma, lakini baada ya siku kadhaa uongozi wa AFC ambao ni muungano ambao unajumuisha M23 ukatangaza serikali katika mji wa Goma, yani wakaunda serikali yao. Tukashuhudia katika mapambano Goma, wanajeshi wa SAMIDRC wakipoteza maisha, wanajeshi kutoka Tanzania waliuawa. Tulishuhudia hapa JWTZ wakitoa taarifa kwamba wanajeshi wawili wamepoteza maisha. Lakini pia jana mkuu wa majeshi alikwenda Zanzibar kuitembelea familia ambayo imepoteza mwanajeshi katika vita ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kubwa kilichompeleka ni kupeleka salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Malawi ikapoteza wanajeshi wake watatu, lakini pia Afrika ya Kusini pia ikapoteza wanajeshi wake 13, lakini katika wale majeruhi pia mmoja akapoteza maisha, jumla ya wanajeshi 14 wakapoteza maisha. Ni nchi ambazo zilikuwa zimetuma wanajeshi huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujaribu kutuliza amani na kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Baada ya kufanikiwa kuteka mji wa Goma, wakaenda huko katika mji wa Bukavu na wakafanikiwa pia kuteka mji wa Bukavu, lakini wasiwasi umekuwa ni mkubwa kwamba waasi hawa wanajipanga kuuteka mji wa Uvira. Wazalendo wameamua kupambana na waasi hawa ambao umepelekea mpaka hivi sasa idadi ya watu ambao wamepoteza maisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani miili ambayo tayari imezikwa ni watu zaidi ya 8,500. Kwa Goma peke yake ni watu 3,000 ambao walipoteza maisha kwa wiki ya kwanza ambapo waasi hao walikuwa wameingia Goma, lakini miili ambayo tayari imezikwa ni miili zaidi ya 8,500 na bado kuna watu wengine ambao wamejeruhiwa vibaya, lakini pia bado watu wengi ambao wamefariki. Lakini waasi hao hawajaridhika na kile ambacho wamekifanya katika mji wa Goma ambao wanaudhibiti, lakini pia wameunda serikali yao. Kitu ambacho wamekifanya tumeshuhudia hapa, nilikuhabarisha pia, wamekwenda katika hospitali mbili za Goma na kuwachukua wagonjwa zaidi ya 130 ambao walikuwa wakipatiwa matibabu kufuatia vita ambavyo vinaendelea huko Kongo. Na lengo kubwa la kuwachukua wagonjwa ambao wameondoka nao, tunasema wamewateka na haijulikani wamewapeleka wapi. Wagonjwa hao inasadikika kwamba ni wanajeshi wa DRC, na kama sio ni wanajeshi wa Kongo, basi wanahusishwa kuwa karibu na jeshi la Kongo. Kwa hiyo wamewateka nyara wagonjwa 130 na zaidi kutoka hospitali mbili za Goma na kuwapeleka kusikojulikana. Ni vitendo vya kikatili na vya kinyama. Ni watu ambao wanahitaji matibabu, lakini wamebebwa na kupelekwa kusikojulikana. Kwa hiyo idadi ya watu ambao walikuwa wanapatiwa huduma pale hospitali inakuwa katika hali mbaya sana ya kiafya kiujumla, kwa sababu hali ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ngumu sana. Waliko wapeleka, je, watawapatia huduma sawa na zile ambazo walikuwa wanazipata pale hospitali kama madawa, kuwa cared na vitu vingine, itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo maisha ya wagonjwa hao yapo hatarini. Wazalendo nimesema wameamua kuipambania Kongo. Unaambiwa wazalendo wameingia Bukavu, lakini hawajaingia katikati ya Bukavu, na walichokifanya wameshambuliana na wanamgambo, wanajeshi hawa wa M23 na kupelekea vifo vya hawa waasi wa M23 50 kupoteza maisha, kulingana na namna ambavyo chombo kimoja kimeripoti. Kabla tujaangalia namna ambavyo wazalendo wameamua kuingia mstari wa mbele kuipambania Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakidai kwamba wanajeshi wa Kongo wameshindwa kupambana na waasi mpaka umefanikiwa kuteka mji wa Goma, lakini pia kuteka mji wa Bukavu, na wasiwasi mkubwa ni kwamba wana malengo ya kwenda kuteka mji mwingine mkubwa wa Uvira, huku wasiwasi mkubwa wa wananchi katika mji wa Uvira ukiwa ni mkubwa mno, wakihofia waasi hao kuingia katika mji wa Uvira. Wao wazalendo wanadai kwamba wanajeshi wa Kongo ni wadhaifu, lakini pia wameshindwa kupambana na waasi. Kwa hiyo kitu ambacho wamekifanya wao, wameamua kuingia mstari wa mbele kupambana. Na kama unakumbuka pia wakati waasi wakiingia na kuanza kuteka miji hiyo, kuna wanajeshi wa Kongo ambao waliamua kujisalimisha, lakini pia tulishuhudia pale mwanzoni kabisa mwa vita kuna wanajeshi ambao walijisalimisha huko Rwanda wa Kongo, lakini pia kuna wanajeshi ambao waliamua kuacha kupambana na waasi na kuingia mitaani na kuanza kufanya vitendo vya kiharifu kama uporaji pamoja na ubakaji na vitendo vingine vya kiuharifu. Kwa hiyo walikuwa wamehasi jeshi na jeshi la Kongo likaapa kuwatafuta na kuwafikisha mahakamani. Wakakamatwa wanajeshi zaidi ya 300 na katika wanajeshi hao wanajeshi 260 wamehukumiwa kifo. Sasa haijulikani ni kifo cha namna gani, ni kunyongwa hadi kufa. Lakini waziri wa sheria Mutamba, kama unakumbuka ile stori ya wale kuluna, vikundi ambavyo vilikuwa vinapatikana katika miji mikubwa huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama Kinshasa, ambavyo tunavifananisha kama panyarodi hapo Tanzania, walikamatwa vijana wengi sana wenye umri mdogo na wakahukumiwa pia adhabu ya kifo. Sasa huyu jamaa inavyosemekana kwamba yeye hapendelei sana mtu kunyongwa mpaka kufa. Yeye ambacho anapendelea ni kuwapeleka wale ambao wana makosa sehemu fulani, halafu wanapigwa risasi za vichwa, ndipo wanawaita wale ndugu zao kwamba sasa waje kuchukua miili yao kwa ajili ya kwenda kufanya mazishi. Ana sifa hiyo pia. Kwa hiyo wamehukumiwa kifo, lakini haijulikani kitakuwa ni kifo cha namna gani, lakini kubwa zaidi ni kutokana na kile ambacho wamekifanya, kuwakimbia waasi wa M23. Lakini ukiangalia hali ambayo wanajeshi wa Kongo wanaipitia katika vita ni ngumu sana. Inavyosemekana pia kwamba kuna uhaba wa zana za vita, lakini pia mishahara ambayo wanalipwa nadhani pia inawapunguzia wao nguvu ya kupambana katika vita ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanajeshi wa Kongo analipwa dola 100 za Kimarekani, ambayo ukifanya makadirio ni kama 240,000 za Kitanzania kwa mwezi. Imagine mtu amekuwa ni mtu ambaye analinda nchi yako, waasi ni wengi sana, anapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba DRC inakuwa salama, lakini analipwa shilingi 240,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinashusha morali kwa wanajeshi wa Kongo. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi akasema kwamba kitu ambacho amekifanya wanajeshi hao ni usaliti, na ni usaliti ambao unatoka ndani. Kama nilivyokuambia kwamba wazalendo wameamua sasa kupambana na waasi na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa salama. Wazalendo kutoka Kazimia wakiongozwa na Kamanda Dragon wamewasili katika mji wa Uvira kuungana na wenzao.
Na lengo kubwa ni kumpiga Mnyarwanda kutoka Rwanda ambao wanajiita M23. Hawa ni wazalendo ambao na nilikwambia hapo wasiwasi ni mkubwa kwamba waasi hawa muda si mrefu wanavyozidi kusonga mbele wana malengo ya kwenda kuteka jiji la Uvira. Kwa hiyo wazalendo wameungana na wazalendo wenzao kwa lengo la kuimarisha ulinzi na usalama katika jiji la Uvira, kuhakikisha kwamba M23 watashindwa kuingia pale katika mji wa Uvira. Na miongoni kati ya miji ambayo ina watu wengi sana. Sasa kubwa lengine ni kwamba wazalendo ndani ya wiki hii waliingia siku ya tarehe 4 waliingia katika mji wa Bukavu ambao waasi wameuteka kikamilifu, na walikuwa wapo mwanzoni mwanzoni, hawakuingia katikati mwa Bukavu, lakini kuna video pia ambazo zimesambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wazalendo wakishambuliana na hawa M23. Sasa inavyosadikika ni kwamba wanajeshi hawa wanamgambo wa M23 zaidi ya 50 walipoteza maisha katika mapambano ambayo yalitokea wakipambana dhidi ya wazalendo. Lakini pia wazalendo Salamabila nao pia wameapa kuitetea ardhi yao hadi tone la mwisho, na walionekana wakimachi kwa pamoja wakiwa wengi. Ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Hawa ni wazalendo wa Salamabila nao pia wakijipanga kupambana na waasi wa M23. Ni jambo ambalo ukiangalia limekuwa linatia wasiwasi mkubwa kuongezeka kwa machafuko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia nimeshuhudia kuna video ambayo inaonyesha zana ambazo wazalendo wa Walungu wamefanikisha kumnyang'anya adui zana ambazo wao pia watazitumia. Lakini pia nimeshuhudia wakiwa na droni ambayo wameichukua kutoka kwa adui. Droni yenyewe ni hii hapa ambayo unaiona. Hii ni droni ambayo wazalendo wakati wakipambana na kumshinda adui wamefanikiwa pia kuichukua hiyo droni. Sasa Bukavu inaendelea kukombolewa moja kwa moja. Wameingia, wameshambulia Bukavu, lakini hawajaingia katikati ya Bukavu, lakini wana malengo ya kuhakikisha kwamba wanaikomboa Bukavu, na baada ya hapo watarudi katika mji wa Goma kuhakikisha kwamba pia mji wa Goma wanaukomboa. Sasa kama nilivyokuambia, wazalendo wamefanya operation Bukavu kama makomando kweli kweli, wakaingia Bukavu wakafanya operation na kushambulia, baadaye wakarudi nyuma wenyewe na kushindwa kuingia katikati ya Bukavu, lakini haikuwa kushika Bukavu kwa siku ya jana na juzi wakifanya mashambulizi. Kwa hiyo wanasema kwamba RDF wasijisifu, siku ambayo watakuja kushika Bukavu, basi RDF na M23 ambao wapo hapo wajiandae kurudi kwao. Wanasema kwamba wanajeshi wa Rwanda RDF 50 wao wakiwajumuisha kwamba wote M23 pamoja na wanajeshi wa Rwanda kwa pamoja kama RDF ambalo ni jeshi la Rwanda wamekufa huko Bukavu. Ni moja kati ya habari ambayo imekuwa ni kubwa mno, wazalendo wakifanya mashambulizi, lakini kubwa zaidi ni kwamba wazalendo wameamua kufanya kazi na kupigana na adui M23 kutoka Rwanda, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakomboa miji ambayo inadhibitiwa na waasi. Lakini wakati wa mapambano wamekuwa wakifanikiwa kuchukua vifaa mbalimbali vya waasi wa RDF kutoka Rwanda ambao wanajiita M23 AFC. Na hii kama nilivyokuambia ni drone ambayo wamefanikisha kuichukua. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba wazalendo wanahitaji kupewa zaidi zana za kivita kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanapambana zaidi na waasi hao, kwani uhaba wa zana za kupambana utapelekea waasi hao kuendelea kusonga mbele na wazalendo pia kushindwa kuwazuia. Wazalendo wameamua kuisaidia serikali ya DRC kupambana na waasi ambao wanatishia kuelekea pia katika mji mkuu wa Kinshasa kwa lengo la kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Siku mbili ambazo waasi wa RDF kutoka Rwanda wanaojiita M23 walitaka kuelekea Uvira pamoja na Fizi, lakini tunavyozungumza hivi ni kwamba wazalendo wameingia huko Uvira kwa lengo la kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika, lakini pia huku Bukavu mwanzoni mwanzoni wakifanya mashambulizi mengi zaidi. Tutazidi kukuhabarisha nini ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kubwa, utochea maoni yako na usikae mbali, nipo hapa nazidi kuwachimba zaidi wazalendo kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na niliona pia kwamba wazalendo pia kule Minembwe walifanikiwa kuwapiga RDF kutoka Rwanda ambao tunawaita M23 pamoja na Twirwaneho pamoja na Red Tabara walipigwa na wazalendo na kuchukua vijiji kadhaa ikiwemo Bilalo, Mobili pamoja na Esiba. Kwa hiyo wazalendo wanapambana sana kuhakikisha kwamba vikundi vya waasi vinaondoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tochea maoni yako na endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zote na kila kitu kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.